Mbili.
Joyce Wagituro.
Unataka nini saa hizi jioni na mimi naingia Bible study?
Mama wa Mbilianga.
Unasema ni wakati wa Bible study tunasumbua na umbea.
Eh, mimi naingia kusoma neno la Mungu.
Au sio? Tunakuacha in the next few minutes, tunakuacha ukasome neno la Mungu mami.
Yaani mmeniweka hewani.
Uko hewani Radio 47 live, unasikika na Wakenya milioni 72.
Ni wa disconnectie.
Mama usifanye hivyo. Tunataka kukuambia kitu kuhusiana na Jex.
Mwezi nipata offline ni nini nyinyi?
Sasa
Unaniwekaje kwa hewani?
Sasa kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Eh, huwa nakisikiza.
Ehe. Sasa leo tumeomba bwana utuambie ni kipi kimetokezea maishani ambacho mpaka leo
Huwezi sahau.
Ambia Mbaruk kwanza anyamaze. Unyamaze, mimi naongea.
Mbaruk, shut up.
Mam,
Wakati wazee wanaongea watoto wanafaa watulie.
mam,
Bosi yake.
Angalia bosi.
Bosi yako akiongea unanyamaza.
Bosi, hata mtu anaenda aluta kwa nyumba na uoni.
Watangazaji ni mdomo. Mtangazaji always a mtangazaji. So mimi mkiniambia niko hewani, mimi na imagine mashabiki wenye wanasikiza.
Ehe.
Na nataka kujenga jina.
Au sio? Muhimu sana hiyo.
Anyway. But number one, you guys are doing an amazing job. Yeah, unajua venye nakuwaga very proud of my watoto wangu wa media.
Thank you so much.
Au sio?
Kabisa.
Yeah, you make me feel so proud. I'm so proud of you.
Asante sana.
Thank you so much.
Mnafanya kazi nzuri hapo. Watu wote pale Radio 47.
Naam.
Kuanzia asubuhi kwenda teketeke hadi usiku.
Pigo tena zaidi. Kitu kimesimama hichi, we thank God.
Unafanya kazi poa sana.
Asante sana.
Sasa mimi wacha nikupe story yangu kwa Mungu wangu. Si unisamee haki nina udaku. Anyway, wacha tu niwaambie. Let me tell you what happened to me.
Ehe.
Wakati nilikuwa nimeolewa kule kwa kina Billy,
Ehe.
ni kwenu huko.
Huko Ujaluoni.
Anyway, nilikuwa nimeolewa Ujaluoni Dudi, mahali inaitwa Dudi.
Dudi napajua sana.
Bas. So siku moja tumeenda with my husband.
Ehe.
Ehe.
Alafu ikafika wakati walikuwa nataka kwenda kwa ni Dana ama Dani? Dana.
Eh, Dani.
Dani.
Eh.
So mimi nikabaki pale nyumbani kwao kwa kina my husband. Wakati huo mimi kadem sina mambo mingi.
Katoto kadogo kazuri.
Alafu, kazuri eh.
Ehe.
Kanajua kupinda mgongo.
Wewe. Baba baba.
Po, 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 po.
Ehe.
Sasa mimi Kijaluo sijakielewa.
Ehe.
Nimeachwa pale nyumbani na kakijana kadogo
Naam.
na kina my mother in law, my husband, my sisters in law wameenda kwa Dani.
Ehe.
So nimetoa vyombo nje, si lazima uonyeshane wewe ni wife material.
Wife material, upinde mgongo.
Bas, kutoa vyombo pale nje, nataka kuosha,
Naam.
kaumbwa kamekuja
Ehe.
kananibwekea, kanataka kuniuma.
Ehe.
Ehe.
Katoto ambako niliachwa nako pale nyumbani akajui Kiswahili, kaelewi.
Ehe.
Ehe.
Imagine vile niliconverse. Ushajua sign language.
Ehe.
Na umbwa anabwekwa, wataka kuumwa, yani
Umbwa anataka kuniuma. Mimi nataka kuambia hii kijana nishikie umbwa nirudi kwa nyumba nikajifungie huko.
eh?
Ninajaribu yani kwa ishara kuja, namuonyesha shingo ya umbwa, funga umbwa shingo, weka nyororo.
Wapi?
Kakijana kananijibu kwa Kijaluo.
Ehe.
We ona hiyo, look at that scenario.
Eh bwana, you
Wow.
Nilikuwa nasikia kulia, nashindwa how do I tell him, mpaka najaribu apenji, hapa siwezi endelea.
suffered. Eh. Inaishia
Koro.
Namuonyesha funga Funga hii umbu wa shingo.
I can imagine.
Siwezi nikasahau maishani.
I can imagine.
Nikitembea kwa mtu namwambia, "Ah, ah, kama unaniachia mtoto mdogo, ngoja tuongee naye kwanza nisikie kama
Kama naelewa.
Kama hakuna language barrier.
Eh, hakuna language barrier.
Eh, bwana, asante sana Joyce kuongea nasi leo katika Radio 47.
Hiyo siwezi sahau. Asante, my dear.
Alafu kabla uende, mam, si Friday tuweke aluta.
Aluta, I'm very happy that Ezekiel nani Mutua and Karen Nyamu, they are joining me in this campaign against Aluta.
In the fight.
Hatuwezi kuwa watu wanaingia kwa club Friday wanatoka Sunday.
Kama wako fresh.
Ah, no, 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 no. Hapana. Alafu wenye vilabu ati wanawapea supu ndio walewe, so ndio pombe iteremke waendelee kukunywa.
Sasa mam,
Aluta is a no.
Wewe unasema aluta is a no. Hata hizo kesha tunaekaga kwa nyumba, hizo unaweka kwa nyumba. Unaonaga wambilianga na dance ni kama kwa aluta.
Wambilianga ameharibika.
Pigo tena zaidi. Mami, ingia Bible study, achana na huyu.
Sawa, bye.
Asante, bye.
Bye bye.
We love you.
Okay. We love it. I love you too, but guys. Bye.
E bwane, ukitembea ulimwengu mzima upate kipindi kama hiki, Pigo tena zaidi.
Ndio. Jamani, njoo tukulipe.